Ujambo na karibu katika Ruba za Kimataifa kutoka Arusha One Radio. Jina langu ni Awadhi Rashid. Usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka hapa. Afisa mkuu katika idara ya elimu nchini Marekani amejiuzulu akipinga uungaji mkono wa Rais Joe Biden kwa Israel, akisema utawala wake umefumbia macho ukatili dhidi ya Palestina tangu kuanza kwa vita huko Gaza. Tarik Habash, Marekani mwenye asili ya Palestina, ameeleza katika barua yake ya kujiuzulu kwamba hawezi kuendelea kuwakilisha utawala ambao hauthamini maisha yote ya binadamu kwa usawa. Vitendo vya utawala wa Biden na Harris vimeweka mamilioni ya maisha ya watu wasio na hatia katika hatari. Karibu watu milioni 2.3 wa Palestina wanaoishi Gaza wanaendelea kushambuliwa na kuuawa kikabila na serikali ya Israel, kwa hivyo lazima nijiuzulu. Habash aliandika na kuongeza kuwa siwezi kukaa kimya huku utawala huu ukifumbia macho ukatili unaofanywa dhidi ya maisha ya Palestina wasio na hatia, katika kile ambacho wataalamu wakuu wa haki za binadamu wamekiita ni kampeni ya mauaji ya kimbari ya serikali ya Israel dhidi ya Wagaza. Rais wa Marekani Joe Biden amesema ataunga mkono hatua zote za Israel katika kukabiliana na Hamas. Hata hivyo, operesheni hiyo ya miezi miwili imeacha sehemu kubwa ya Gaza kuwa magofu na kuua zaidi ya watu 22,000 na kujeruhi maelfu wengine, kulingana na maafisa wa afya eneo hilo. Licha ya onyo la mara kwa mara la maafa ya kibinadamu huko Gaza linalotolewa na mashirika ya kimataifa haki za binadamu pamoja na Umoja wa Mataifa, Marekani imetoa ukosoaji mdogo kwa kampeni hiyo ya Israel na imeendelea kuiahidi Tel Aviv msaada wa kijeshi. Maafisa wengine wakuu wameelezea wasiwasi wao kwa Biden kuendelea kuiunga mkono Gaza. Mnamo mwezi Oktoba mwaka jana, afisa mkongwe zaidi wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani Josh Paul, ambaye aliwahi kuwa mkurugenzi wa muda mrefu katika ofisi ya masuala ya kisiasa na kijeshi, alijiuzulu kwa uungaji mkono usio na kikomo wa Marekani kwa Israel. Siwezi kufanya kazi kwa kuunga mkono seti ya maamuzi haya, ikiwa ni pamoja na kukimbilia silaha zaidi kwa upande mmoja wa mgogoro ambao ninaamini kuwa ni usioona mbali, wenye uharibifu, usio na haki na unaopingana na maadili ambayo tumekuwa tukiyahubiri hadharani, Paul aliandika katika barua yake ya kujiuzulu. Biden aliitembelea Israeli siku ambayo Paul aliwasilisha barua kujiuzulu na kuahidi kushawishi bunge la Kongresi kutenga msaada wa ziada ili kukidhi mahitaji ya kijeshi ya mshirika huyo wa Washington. Ingawa ametimiza ahadi hiyo, wabunge bado wamekwama kupitisha mpango mpya wa usaidizi, huku wabunge wa Republican wakitaka kwanza mageuzi makubwa ya sera mipakani na uhamiaji kabla ya kuidhinisha msaada wa ziada kwa Ukraine na Israel. Na kwingineko ni kuwa waziri wa usalama wa taifa wa Israel Itamar Ben-Gvir amekataa ukosoaji wa Marekani wa kuwapa makazi wa Palestina katika maeneo yaliyo nje ya Gaza, akisema katika ujumbe uliotumwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba Israel si nyota nyingine kwenye bendera ya Marekani. Ben-Gvir pamoja na waziri wa fedha wa Israel Bezalel Smotrich katika siku za hivi karibuni wametetea mipango ya kuhama kwa hiari baada ya vita vya Palestina kutoka eneo lililozingirwa la Gaza. Maafisa wa Israel wamefanya mazungumzo ya siri na wawakilishi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na mataifa mengine ya bara la Afrika kuhusu uwezekano wa kuwapatia Wapalestina makazi mapya mara baada ya vita na Hamas kukamilika, gazeti la Times of Israel lilisema hiyo Jumatano. Smotrich alisema karibu 70% ya wakazi wa Israel wanaunga mkono mapendekezo hayo ya uhamaji wa hiari wa Wapalestina. Ameambia shirika la utangazaji la umma la Israeli Kan wiki hii kwamba watu milioni 2 huko Gaza huamka kila asubuhi na nia kuharibu nchi ya Israel, kuchinja, kubaka na hata kufanya mauaji ya Wayahudi. Ben-Gvir aliongeza kuwa Israel inataka kutimiza uhamiaji wa makusudi na Israel inahitaji kutafuta nchi zilizo tayari kuwapokea Wapalestina. Matamshi ya maafisa hao wawili wa Israeli yalikataliwa na Marekani na kuitwa kuwa ya kichochezi na yasiyo na uwajibikaji katika taarifa iliyotolewa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani siku ya Jumanne. Katika kujibu Marekani, Ben-Gvir aliandika kwenye ukurasa wa X ambao zamani ulifahamika kama Twitter kuwa ingawa msaada wa Washington unathaminiwa, mpango wa kuwahamisha Palestina lilikuwa suala la Israeli kuamua hatima yake. Na ni kweli Israeli inathamini sana Marekani, lakini ijue Israeli si nyota nyingine kwenye bendera ya Marekani.
Marekani ni rafiki yetu mkubwa, lakini kwanza kabisa tutafanya kile ambacho ni bora kwa taifa la Israel. Uhamaji wa mamia maelfu kutoka Gaza utawezesha wakazi wa eneo letu kurudi nyumbani na kuishi kwa usalama, alisema Grieve. Katika kupinga matamshi ya maafisa hao wa Israeli, wizara ya mambo ya kigeni ya Marekani ilisema Washington imeambiwa mara kwa mara na serikali ya Israel, ikiwa ni pamoja na waziri mkuu Bibi Netanyahu, kwamba taarifa hizo haziakisi sera rasmi ya Israel. Tumekuwa wazi, thabiti na bila shaka kwamba Gaza ni ardhi ya Palestina na itabaki kuwa ardhi ya Palestina, na Hamas haidhibiti tena mustakabali wake na hakuna vikundi vya kigaidi vinavyoweza kutishia Israel, wizara mambo ya nje iliongeza. Mnamo mwezi Disemba, rais wa Marekani Joe Biden alimtaja Ben Gvir na washirika wake katika hotuba yake, ambapo alisema baadhi ya wanachama muungano wa Israel walionekana kutaka kulipiza kisasi dhidi ya Wapalestina wote kujibu mashambulizi ya Hamas ya Oktoba 7 mwaka jana. Na tuhitimishe rubaa za kimataifa kwa kuelekea huko nchini Marekani, ambapo msemaji wa Pentagon Major General Patrick Ryder amesema serikali ya Marekani imetumia fedha zake zote kwa ajili ya usaidizi wa kijeshi kwa Ukraine. Jenerali Ryder amebainisha kuwa Washington imeishiwa pesa isipokuwa tu wabunge wapitishe mpango mpya wa msaada kwa ajili ya Ukraine. Akizungumza na waandishi wa habari, Ryder ameeleza kuwa wakati Pentagon imeidhinishiwa kutumia dola bilioni 4.2 kwa ajili ya silaha za Ukraine, fedha halisi hazijapatikana hadi zipitishwe na bunge la Congress. Waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Dmitry Kuleba hivi karibuni alimwambia mwandishi wa habari wa shirika la CNN Christiane Amanpour kwamba nchi yake haikuwa na mpango B bila msaada wa kijeshi wa Marekani, na kusisitiza matakwa yao ya kupewa ndege mpya zisizo na rubani, makombora masafa marefu na uwezo wa ulinzi wa anga miongoni mwa vifaa vingine. Hivi majuzi msemaji wa wizara ya mambo ya kigeni ya Marekani Matthew Miller aliwaambia waandishi wa habari kuwa Marekani inatarajia kuisaidia Ukraine kujenga kituo chake cha kijeshi na viwanda ili kutengeneza silaha zake yenyewe. Marekani imeidhinisha karibu dola bilioni 45 za usaidizi wa kijeshi wa moja kwa moja kwa Ukraine tangu mzozo na Urusi ulipoongezeka mapema mwaka 2022, pamoja na misaada mingine ya kijeshi isiyo ya moja kwa moja na usaidizi wa kifedha na kibinadamu. Moscow imekuwa ikilaani mara kwa mara usafirishaji wa silaha za magharibi kwenda Kiev, ikisema kwamba ingeongeza tu mapigano. Mwisho wa rubaa za kimataifa kutoka Arusha One Radio. Jina langu ni Awadh Rashid. Usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka hapa.